IEBC sasa ikijipata kwenye njia panda, makamishna baada ya mwingine walimiminika kwenye ukumbi wa Bomas ambapo wamefanya kikao cha saa nyingi kutafuta mwelekeo. Swala ibuka likiwa cha kufanya baada ya kujiondoa kwa Raila kwenye mchuano na sasa ambapo Dkt. Aukot ameruhusiwa kuwania tena urais. IEBC ikijipata katika hali ya kutathmini iwapo kuna haja ya shughuli ya uteuzi mpya kufuatia uamuzi wa mahakama wa mwaka 2013 au la kabla ya uchaguzi kufanyika. Swala hilo likiwa gumu zaidi kufuatia uamuzi wa Jaji Mativo uliodhoofisha mwelekeo wa majaji katika kesi hiyo. Swala ibuka likiwa hatma ya aya ya 290 ambayo Raila aliegemea pakubwa katika uamuzi wa kubanduka.
Our withdrawal from the election requires the IEBC to cancel the election and conduct fresh nominations. The procedure for nomination of presidential candidates.
Swala lingine likiwa ni lini la kufanya sasa ambapo Raila alitangaza kujiondoa kwa kuwasilisha waraka kwa IEBC bila kutia saini fomu 24A ambayo kulingana na taratibu za uchaguzi mtu aliyeteuliwa anaweza kujiondoa kwenye uchaguzi baada ya ilani kwenye fomu hiyo siku 3 baada ya kuteuliwa. Uamuzi wa mahakama kuu siku 14 tu kabla ya uchaguzi ukisambaratisha mipango ya uchaguzi, kwani IEBC ilikuwa tayari kupokea kadi mpya za kidijitali za kuwatambulisha wapiga kura na kutuma matokeo ya uchaguzi kutoka kwa kampuni ya Otimofo. Kadi hizo zikiwa tayari zimewekwa majina ya Rais Kenyatta na Raila Odinga pekee.
Going forward, we will therefore now hope to engage Chebukati on the next 15 days on our inclusion.
Uwezekano wa kurudia shughuli hiyo ili kuwajumuisha watakaoshiriki kwenye uchaguzi ukitiliwa shaka kwa sababu bado si bayana ni nani atashiriki na muda unayoyoma. Swali ibuka likiwa iwapo sasa italazimu kufanya uchaguzi bila teknolojia na nafasi ya uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu hayo. Mafunzo ya wasimamizi wa uchaguzi yanafaa kufanywa kwa kutumia mitambo hiyo. Isitoshe, kampuni ya Al Ghurair inasubiri kuanza uchapishaji wa karatasi za kupigia kura ilhali IEBC bado haijapata mwelekeo kuhusu karatasi hizo zitakuwa na wagombea wangapi au ni akina nani watakuwa kwenye karatasi hizo au iwapo jina la Raila halitakuwepo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.